Mimi nataka niseme hivi, wewe kama unajua uko na ushahidi wa kutosha na unajua kweli Raila hakufa kifo chake aliuawa, mbona usiseme? Unaficha ficha ya nini? Mbona tu usiseme? Jitokeze, kwa sababu uko na ushahidi. Maana hizi vitu za kuongea alafu unakata, unaongea unachia kwa njia. Mimi hilo kitu acha niwaambie Wakenya, na hii mnafaa mjue kabisa kabisa kabisa. Huyo Orengo katika uhaini wa Raila, Orengo hakupenda Raila. Orengo amefight Raila, hata Raila ndo akuja kwa kingpin wa watu wa Nyanza. Orengo alikuwa ameform chama yake, na Orengo hao ndio wenye walikuwa wanaoppose Raila. So mkiona Orengo anajaribu kuongea, yani Orengo ni ile ameshajua jamii ya Nyanza imeshamtoka. Hata ukiangalia kiti ya Siaya anapoteza, hiyo ugavana anapoteza, maana kuna kitu yenye Orengo anafanya pale Siaya, performance yake hakuna, iko low, hakuna, ni poor. So mimi wacha niwaambie, Orengo akiongea anaongea kwa hasira, kwa sababu Orengo alikuwa ameshajua Raila akishaondoka hivi, yeye ndo atabaki kusimamia ODM. Na Raila hakuamini Orengo hata wakati Raila alikuwa anaenda AU. Mbona Raila akaenda akaachia Anyang' Nyong'o party ya ODM, na Orengo alikuwa ni closer wake kabisa, kwa sababu Raila aliangalia akaona huyu mtu nikimpatia hii party, mimi nikienda huko nipoteze, nikikuja ataninyang'anya, atanifukuza. So mimi ninawaambia kabisa, hata Otiende Amollo, I think ni Otiende Amollo ndio alisema anajua Raila anajua nani vizuri. So Orengo yeye anaongea kwa hasira. Ndio Orengo akiona hivi anaona kweli Ruto ameingia Nyanza, na anaona kweli watu wa Nyanza wamekubali sauti ya Ruto. Sasa hii kitu inauma Orengo. Juu Orengo alikuwa anataka afanye bargaining akulie watu wa Nyanza kwa serikali. So mimi nataka niseme hivi, hii mambo yenye Orengo anaongea usiku na mchana hii, kama anajua kweli Raila aliuliwa, mbona anaongea maneno nusu? Aongee maneno yote. Anaogopa nini? Orengo, kama unajua kweli Raila aliuliwa, mbona unaongea maneno nusu nusu? Mbona usiongee yote? Unaogopa nini? Hii vitu ya kuja hapa hivi kutafuta makosa kwa sababu mmekataliwa. Orengo yeye ni one term governor, anaenda. Orengo hapo hakuna kitu kingine. Is a one term governor, ni kuenda anaenda. Na mimi nataka niambie Ruth Odinga. Ruth Odinga, wewe hata ungerudi kwa bwana yako huko nje. Sio unakuja kujaza hapa nyuma kama Kilimanjaro na Mount Kenya. Unataka kugonganisha Wakenya. Sasa hii Wakenya wako na amani. Unataka kutoboa ile kidonda ishapona. Sisi Wakenya tunajua Raila Amolo Odinga alikufa kifo chake na ilifika wakati wake. Sisi mambo ingine Orengo anasema, mara Ruth Odinga anasema, sisi hiyo hatujui, hiyo ni yao. Hiyo ni yao. Ingekuwa Raila Amolo Odinga aliuawa siku ya matanga, mbona hawakuongea? Ruth Odinga alikuwa hapo, Orengo alikuwa hapo, walikuwa hapo wote. Mbona hawakuongea? Mbona saa hii, saa ile wametafuta kila njia ya kubomoa ODM. Sasa saa hii juu wameshaona kina Gladys Wanga hawatoshei kwa maneno yao. Mimi wacha niwaambie Wakenya, na hii kitu muione kabisa. Wakati Raila Amolo Odinga alitetea Sakaja, Sakaja akiwa anataka kuimpeachiwa, Ruth Odinga ndo alikuwa mtu wa kwanza kupinga Raila Amolo Odinga. Ruth Odinga was the first person akakasirika kwa nini Raila ametetea Sakaja. Ruth Odinga amekuwa akipinga Raila, amekuwa akimpinga. So Ruth Odinga ni mtu ambaye yani mimi wacha niseme, hata ule mwanaume ameoa huyu Ruth Odinga ako na shida. No wonder unaona amekataa kukaa kwake, amekuja kukaa kwao. Ruth Odinga is not a Kenyan. Alioleka kwingine, aende huko. Wewe ukishatoka kwenyu, wewe si wa kwenyu. Wewe ni mgeni tu, na yeye amekuamilia huku. Amekuamilia huku. Mbona asirudi mahali alioleka? Amekuamilia huku. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Hizi mambo za propaganda hatutaki. Hatutaki vitu kama hizi.
Na hatuwezi kubaliana nazo. Na mimi kama Heart of the Lion, mimi mwenyewe na mimi kabisa, kwa sababu nakumbuka siku moja Raila Amolo Odinga wakati gari yake ilipigwa marisasi, Raila akajitokeza akasema, hawa watu wanawindawinda mimi, wananiwindawinda kama fisi. Mimi sitakufa kifo cha mwanadamu, mimi ndakufa kifo changu wakati wa Mungu. Hiyo ni maneno ilitoka kwa kinywa cha Raila Amolo Odinga. Ndio hiyo maneno mpaka leo hii iko kwa akili zangu. Na mimi hata mtu akuja niambie Raila aliuliwa, yeye tu aseme. Mimi hiyo nachukua ni kama wimbo yenye utaweka radio usikize, na ukiboeka ufunge na utoke uende shughuli zako ama ujiekelee ulale. So mimi hizi vitu za Orengo, Orengo ni jealousy. Orengo is a jealousy. Orengo amekuwa akifight Raila, amemfight here and there, akimfightingi kabisa. Orengo ndo amekuwa akifight Raila. Unaona? So kwa hivyo mimi ile kitu nataka niwaambie Wakenya, Orengo asikuja akajaribu kudanganya watu. Orengo ako na uchungu na Orengo ako na ile kitu inaitwa ventures. Anataka kulipisha kisasi. Yes, niulize.
Una ujumbe gani ama kuna comment gani kwa haya madai ambaye nani aliulizwa, ambaye ni dada yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ya kwamba kama ana kuelewa kokote kuhusiana na madai ya Orengo kwamba Raila aliuliwa? Akakiri akasema ya kwamba wakati huu si wakati mzuri wa kutoa hayo. Akakiri ya kwamba atakuwa na kuunganisha nchi, but alisema lazima atayasema but in the right time. Je, do you think that kuna kitu kinafichwa chini ya carpet kuhusu kifo ya Raila?
Mimi wacha niwaambie. Unaona, kama huyu ni ndugu yako, damu yako toka nitoke, utendaje ufiche damu? Mimi hata wacha nikwambie, mimi nione hata mtu ameua ndugu yangu bwana, hata kama ni nini, lazima mimi nitaropoka, maana inaniuma, inaniuma. Huyu ni damu yako toka nitoke, mama mmoja baba mmoja, ati unakuja kusema nitawaambia at the right time. Which right time? Mbona saa hii wanaongea maneno nusu wanaficha? Bwana Ruth Odinga awache kucheza na akili ya Wakenya. Awache kucheza na akili ya Wakenya na awache kuamsha kidonda ambayo ilishapona. Akitaka tutaenda huko tutamtoa tukimrudisha kwake huko penye alikuwa ameoleka. Asijaribu kuchokoza kidonda imepona. Sisi watu tumeangalia sasa tunaona Kenya iende mbele. Ati wanakuja kutuambia ati sijui Raila si, bwana. Sisi bado tuko na uchungu vile tulipoteza baba Raila, na mnakuja kuanza kuchokora kidonda imepona. Mimi wacha niseme hivi, Wakenya, msikubali na hii propaganda, msikubali na hii uongo, msikubali na hii ambaye sasa ndio inataka kutumika. Unajua Kenya kitu ikikuja hiyo ndio ina trend. Sasa sisi tumeshazoea yani kitu tu. Sasa hiyo ndio itaanza kupikwa, watu waanze yani cause amani ndo hawataki kuwe kwa taifa letu la Kenya. Amani hawataki kabisa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii naingia kwa akili ya Mkenya. Mimi hata wakati nilipoteza babangu former JSU, aliniacha nikiwa mdogo, until today inaniumanga, inaniumanga. So huwezi niambia ati mtu wewe unasema ndugu yako ameuliwa na uko na hiyo siri, mwaga mtama ijulikane. Hiyo ni uongo bwana, ni uongo. Ruth Odinga, shame on you. Orengo, shame on you. Fungeni hizo midomo zenyu, na kama msipozifunga tutazifunga. Muache kutaka kulete sahii makabila zianze kupigana. Hawa ni project ya Uhuru Kenyatta. Mnatumika na watu wa mlima. Hawa watu wa mlima wanakutumianga kama bridge na wanakuachanisha. Thank you. Kuja niongee ingine ya Raphael Tuju.